Yes bana, dakika ni ya 26 kipindi cha kwanza, mchezo kati ya timu ya soka Simba kutoka jijini Dar, lakini pia na timu ya soka Singida Fountain Gate. Mtanange ambao unapigwa mkoani uko Liti, mkoani Singida, kati ya timu ya soka Simba lakini na Singida Fountain Gate. Mpaka sasa dakika 26, Saido Ntibazonkiza anaingiza kimiani na kuiongoza Simba katika mchezo huu ambao unatazamwa na mashabiki lakini pia na wadau wa soka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba kabla lakini pia baada ya mchezo huu hapa tuzungumzwa mengi. Kabla ya mchezo watu wengi waliipa nafasi kubwa timu ya soka Singida kufanya vizuri zaidi, lakini kuna wale ambao waliendelea kuiamini klabu ya soka Simba kufanya vizuri kupitia mchezo wa leo. Tunafahamu kwamba Simba kwa msimu hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo inachukuliwa kawaida sana, na hii inaonekana kutokana na kukosa ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini tunaiona Simba pia ikifanya vibaya zaidi kupitia mashindano ya kimataifa ukikompea na wapinzani wao wakubwa. Nazungumzia Young Africans ambao wao kwa msimu wa ligi wamekuja na mfumo wa magoli matano matano tano tu ndio magoli ambayo anafunga, ama idadi ya magoli mengi kupitia ligi kuu soka Tanzania bara. Na ni moja kati ya mfumo ambao ulikuwa ukionekana sana kwa upande wa Simba katika misimu iliyopita, lakini kwa misimu hivi karibuni kama vile mashabiki wengi wakizungumza kwamba Simba ni timu ambayo imebadilika kiuchezaji, lakini ni timu ambayo inachukuliwa kwa uzito hafifu sana na mashabiki, na hii inatokana na yale matukio ambayo wanapata uwanjani. Saido anaongoza Simba.